Mustakabali wa serikali ya Marekani kutoa misaada kwa mataifa ya nje sasa upo mashakani, wafanyakazi wa mashirika ya kutoa misaada wakitakiwa wasiingie kazini, huku utawala wa Trump ukipanga kuiunganisha na idara ya kiserikali. Karibu kusikiliza makala hii inayosimuliwa nami Latifa Leonard Kita. Pengine unaweza ukawa unajiuliza USAID ni nini, yaani USAID ni nini na kwa nini Trump anaripotiwa kuwa tayari kuifunga? Shirika la Marekani la misaada ya kimataifa USAID litaendelea kufanya kazi kama tawi la idara ya serikali, lakini mpango huu unahusisha kupunguzwa kwa kiasi kikubwa cha fedha na wafanyakazi wake. Ripoti ya SBC News inasema hivyo. Jumatatu wiki hii, waziri wa mambo ya nje Marco Rubio aliukosoa uongozi wa USAID kwa kutokuwa na nidhamu na kusema kwamba yeye ndiyo kiongozi wa muda. Rais wa Marekani Donald Trump na mmoja wa washauri wake wakuu bilionea Elon Musk wamekuwa wakilikosoa vikali shirika hilo. Hata hivyo, hatua ya kufunga shirika hili inaweza kuwa na athari kubwa kwa programu za kibinadamu duniani kote. Ni nini USAID na majukumu yake ni yapi? Shirika la Marekani la misaada la kimataifa USAID lilianzishwa miaka 1960 ili kusimamia programu za misaada ya kibinadamu kwa niaba ya serikali ya Marekani duniani kote. Linaajiri takriban watu 10,000, wawili kati ya watatu wakifanya kazi nje ya nchi. Lina makao makuu zaidi ya nchi 60 na linafanya kazi katika nchi nyinginezo. Hata hivyo, kazi nyingi za kiutendaji hufanywa na mashirika mengine ambayo yamepewa mikataba na kupatiwa fedha na USAID. Shughuli zake ni nyingi. Kwa mfano, sio tu kwamba USAID hutoa chakula katika nchi ambazo watu wanateseka na njaa, pia linaendesha mfumo wa upimaji wa kiwango cha njaa duniani unaotumia uchambuzi wa data kujaribu kutabiri maeneo ambayo upungufu wa chakula unaibuka. Bajeti kubwa ya USAID hutumika kwa programu za afya kama vile kutoa chanjo za polio katika nchi ambazo hukumbwa na ugonjwa huo hatari na kusaidia kukabiliana na virusi hivyo ambavyo huenda vikaleta majanga ulimwenguni. Isitoshe, mfumo wa msaada wa kimataifa wa BBC Media Action ambao hufadhiliwa na mashirika mbalimbali hupokea ufadhili kutoka USAID. Kulingana na ripoti ya 2024, USAID imefadhili dola milioni 3.23 na kuifanya shirika la pili ambalo linafadhili mfumo huu kwa fedha nyingi. Je, USAID inagharimu serikali ya Marekani kiasi gani? Kulingana na data za serikali, Marekani inagharamia dola bilioni 68 katika misaada ya kimataifa mwaka 2023. Kulingana na data za serikali, Marekani iligharamikia dola bilioni 68 katika misaada ya kimataifa mwaka 2023. Jumla ya fedha hizo zimegawanyishwa kwa mashirika ya idara mbalimbali, lakini bajeti ya USAID inajumuisha zaidi ya nusu ya fedha hizo, ikipokea takribani dola bilioni 40. Fedha nyingi hutumika katika bara la Asia, mataifa ya Afrika yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara na Ulaya, hasa katika juhudi za kibinadamu nchini Ukraine. Marekani ni taifa ambalo linaongoza kufadhili misaada ya kimataifa duniani, Uingereza ikiwa ni nafasi ya 4 kufadhili misaada ya kimataifa hasa katika shughuli za kibinadamu. Pengine unaweza ukajiuliza kwa nini Donald Trump na mwandani wake Elon Musk wanataka kusuka upya USAID. Trump ni mkosoaji wa muda mrefu wa Marekani kutumia fedha zake kufadhili mataifa mengine, akisema hauwakilishi thamani kwa kodi wanazotoa wa Marekani. Amekosoa vikali USAID akieleza viongozi wake wa juu kama watu wasiojielewa. Kufunga shirika hili kunaweza kupigiwa upatu kutoka kwa Wamarekani. Tafiti za maoni kwa muda mrefu zimeonyesha kuwa wapiga kura wa Marekani wanapendelea serikali yao kupunguza matumizi ya misaada ya kigeni. Kwa mfano, moja ya hatua za kwanza alizochukua Trump alipochaguliwa tena ilikuwa ni kusaini agizo la kiutendaji linalohusisha kusitisha takriban matumizi yote ya kimataifa kwa muda wa siku 90 ili kupitia upya matumizi yao. Notisi ikatolewa ikisitisha shughuli zinazoendelea zisimamishwe mara moja. Muda mchache baadaye, agizo likatolewa kuwa baadhi ya programu za kibinadamu ziendelee, ingawa agizo la awali lilikuwa limevuruga shughuli kadhaa kote ulimwenguni. Programu ambazo Hutoa misaada ya dawa katika nchi maskini na pia kufadhili miradi ya maji zilisitishwa kwa haraka. Mfanyakazi wa huduma za kibinadamu aliiambia BBC kuwa agizo la Trump kusitisha miradi hiyo ilikuwa kama mtetemeko wa ardhi. Mkwaruzano kati ya ikulu ya White House na USAID ulichemka zaidi baada ya wafanyakazi wa USAID kukatazwa kuingia ofisini au kufikia data za kifedha katika makao makuu yake. Mapema wiki hii, Elon Musk kupitia mtandao wa X alisema kuwa swala la kusitisha programu za USAID alishauriana na rais kwa kina na kuamua inapaswa kufunga. Waziri wa mambo ya nje Marco Rubio amethibitisha kuwa programu nyingi za USAID zitaendelea lakini zitalingana na maslahi ya taifa. Je, Trump ana uwezo wa kufunga USAID? Ingawa ni wazi kwamba ikulu ya White House ina ushawishi mkubwa kwa USAID, nguvu hiyo kisheria ni ndogo. USAID iliundwa baada ya bunge kupitisha sheria ya misaada ya kigeni mwaka 1961. Sheria hiyo ilimtaka rais wa Marekani kuanzisha shirika ambalo lingesimamia matumizi ya fedha nje ya nchi. Rais John F. Kennedy alianzisha USAID kwa amri ya kiutendaji. Trump hawezi kusitisha shughuli za USAID kwa kutia saini agizo la kiutendaji, na akichukua mkondo huo zaidi atakabiliwa na mashtaka chungu nzima katika mahakama na bungeni. Kufunga kabisa USAID kunahitaji hatua ya bunge, ambapo chama cha Republican na Trump kinashikilia wingi wa wabunge katika mabunge yote mawili. Kutokana na kikwazo kinachomkodolea macho Trump, inadaiwa kuwa serikali yake inapanga kujumuisha USAID kama tawi la idara ya taifa, kinyume na kuwa wakala wa serikali wa kujisimamia. Je, ni athari gani zinaweza kutokana na kufunga kwa USAID? Kwa kuwa Marekani inatoa kiasi kikubwa cha misaada ya kimataifa, mabadiliko yoyote katika jinsi fedha hizo zinavyotumika yangeonekana kote duniani. USAID inahusika katika shughuli mbalimbali, kutoka kutoa viungo bandia kwa majeruhi wa kivita nchini Ukraine hadi kutoa msaada wa kupambana na virusi vya Ebola Afrika. Baada ya kusitishwa kwa matumizi ya kimataifa kwa siku 90, Marco Rubio alisema kuwa kila dola lazima ithibitishwe kwa ushahidi kuwa inafanya Marekani kuwa salama, yenye nguvu na yenye ustawi zaidi. Pia kuna wakati kuhusu ni kiasi gani Marekani itatumia ng'ambo katika miaka ijayo, kama Musk akiwezeshwa na Trump anajaribu kupunguza mabilioni kutoka kwa bajeti ya serikali. Mtazamaji, hii ni makala fupi iliyokuletea mimi Latifa Leonard Kita ikitokea BBC Swahili, wakiangazia nini athari za kufungwa kwa shirika hili la kutoa misaada Marekani, ambapo tu mara baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuapishwa aliitoa serikali yake ya Marekani ama aliitoa Marekani katika shirika la afya duniani WHO, lakini pia alisitisha kutoa misaada ikiwemo madawa haya ya ARV ya watu walioathirika na virusi vya ukimwi duniani, ikiwa jambo ambalo limekuwa likiibua hoja sana kila iitwapo leo. Hii ni VOT Media, tumechangamka.